Pamoja na washirika wa maendeleo wameongeza shinikizo kuharakishwa kwa mageuzi katika sekta ya usafiri wa anga, wakisisitiza nafasi yake ni muhimu katika kukuza biashara na uchumi barani Afrika. Wito huo umetolewa jijini Mombasa wakati wa mkutano wa tano wa kamati elekezi ya mpango wa kusaidia maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga, ambapo wawakilishi wa COMESA walipongeza hatua zilizopigwa kufikia sasa. Mfadhili wa mpango huo wa Umoja wa Ulaya umehimiza wananchi na wanachama kuimarisha utekelezwaji wa mageuzi katika ngazi ya kitaifa. Mpango huo ambao umeongeza hadi Disemba mwaka 2026 unalenga kuboresha usalama wa safari za angani.
Yeah, sure.
Thank you.
Further improvements are necessary. Communication and visibility activities should be strengthened and the dissemination of studies and technical outputs enhanced. Technical work only has value if it is understood, owned, and applied by member states and stakeholders. We also expect to be informed in advance of planned workshops, trainings, and seminars to ensure appropriate coordination and oversight.
I therefore urge all stakeholders to work closely with member states to ensure that the frameworks, policies, and technical tools developed under the program are not only adopted but effectively implemented, as this will be essential to achieving the long-term objectives of the program.
There are a lot that needs to be done, particularly on the African space. And that is why the EU are here. And that is why this meeting is very important. So what needs to be done, we need to make sure that we benchmark and come up with a kind of efficiency in the airspace. Our airspace generally in the region is not very safe. Our airports, as you understand, are not fully developed. So we need a lot as Africa.